Wewe ambaye ukitumika sio kama vile Mungu alivyokuita, ambaye ukiimba sio kama Mungu alivyokuita, ambaye ukifundisha sio kama Mungu alivyokuita, kama ukitoa sadaka unatoa kwa kubanabana. Ngoja nikwambie, msiba ule kusogelea. Jipime. Sikiliza, siku moja nitafundisha hapa afya ya mshirika. Utajipima, utajigundua wewe uko zero labda. Kwa sababu kwenye afya ya mshirika kuna mambo yanayotazamwa, kuna vitu vinavyotazamwa, kuna mambo yanayopima. Hatupimi wingi wa idadi ya watu, tunapima wingi wa nguvu za Bwana. Tunapima maongezi ya mtu na Mungu wake, tunapima majukumu ya mtu na Mungu wake, tunapima namna anavyojitoa mbele za Bwana, tunapima namna moyo wake ulipopondeka. Upondeke kama Daudi moyo wako. Daudi alipogundua amefanya dhambi, watu walipomnyoshea kidole amefanya dhambi, hakusema ilikuwa moja, ilikuwa mbili. Alijishusha kama hana cheo ili ampate Mungu tena. Haleluya! Njia ya kumpata Mungu ni kuomba toba. Sasa kitabu cha Timotheo, amini Tito 2 mstari wa 11. Napenda pale. Inasema, maana neema ya Mungu imefunuliwa. Hiyo neema kazi yake inatufundisha nini? Kukataa ubaya. Kumbe mabaya tulionayo hayajaja tu, kuna mwenyewe yupo. Kumbe huo uhuni tulionao haujaja tu, kuna mwenyewe yupo. Huo uongo kuna mwenyewe yupo. Hiyo kuwa mbairi, eti unabailisha mpaka hela za Mungu. We mtoto kiroho, lakini kwani kwambie kitu, mtoto bado. Yaani unasema una majukumu kwenye fungu la 10, hela za Mungu unazifanyia majukumu. Unataka kwenda kutoboa, labda utoboe pua. Umekula fungu la 10. Unaniangalia. Niochi vizuri hapa mimi. Umekula fungu la 10. Unasema nina mipango mingi kwenye hela ya Mungu. Sasa huo ndio ukweli wenyewe. Simuona unavyokunja sura. Simuona unavyokuwa hapo unavyoelekea. Unaona kama ninakuataki. Sikiliza, nimekuja nikuambie upone katika jina la Yesu aliye hai. Nimekuja nikukumbushe upone katika jina la Bwana aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hela ya Mungu ni ya Mungu, tumpe. Nawapenda baadhi ya wanafunzi hapa, wananifurahisha sana. Kuna siku ninaangalia pastor fungu la 10 na 200. Najua kuna mwaminifu mmoja yuko hapo. Kuna mtu mmoja mwaminifu ambaye Mungu amemgusa yuko hapa. Maana alipoiona 200 katika 2000 akagundua hii 200 sio ya kwangu, ya kwangu ni shilingi 1800. Wacha nimpelekee Mungu 200 yake. Na wengine wenye mamilioni lete nayo malaki. Ina ukakasi meza hivyo hivyo. Ngoja nikwambie, nilisema siku moja, kama umetoa sadaka na haujatoa fungu la 10, wewe ni mwizi. Unless uwe umeitolea fungu la 10 tayari. Sasa Kizazi cha majitu majizi, kanisa la majitu majizi, yameiba fungu la 10, yameiba muda wa Mungu. Tunapowaita njooni muimbe, wanasema tuna kazi zetu. Wewe unatoboa kwenda wapi wewe? Kimya. Kubali maonyo hata kama yatakuja kwa maumivu. Kwani siku nilifundisha nikasema Mungu kumwambia yule mwanamke toa chakula ambacho cha mwisho mpe Elia ale. Sasa alikuwa na lengo la Elia peke yake au pamoja na ile familia? Kwani chakula alikula Elia peke yake kilipokuja? So amekula wote. Wewe unafikiri na kusisitiza Mungu amenipa ujumbe nikukumbushe hapa ni kwa sababu yangu peke yangu? Sikiliza, yule anayetoa anabarikiwa, yule anayepokea akipokea vibaya na kula kwake, akipokea vizuri Mungu ataendelea kumbariki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ya mtu aliyekuwa kiroho atoe.
Amen.
Wengine umbea. Yaani wewe ni kama fundi aliyepewa kazi ya kusambaza umeme mtaani. Yaani huyu umechokonyoa hiki, umebeba hiki, akijatulia umepeleka kule. Watoto wa watu vichwa havipoi, hawajapoa wamepata lingine.